Naibu Rais Rigathi Gachagua Jumatano amewahakikishia wafanyabiashara wa Nairobi kuwa serikali iko tayari kuondoa sera zisizopendeza na zinazotishia biashara zao. Akizungumza baada ya kukutana na wafanyabiashara hao katika mashauriano kuhusu msururu wa maswala ambayo walisema ni kikwazo kwa biashara zao, naibu rais alisema afisi yake iko tayari kufanya ushirikiano na wamiliki wa biashara na Wakenya wengine. Aidha, naibu rais aliwataka wafanyabiashara hao kuiruhusu serikali kuangalia maswala hayo kwa kina kisha kutoa mwelekeo wa matatizo yao katika wiki 3 zijazo. Wafanyabiashara hao walikuwa wamefanya maandamano dhidi ya wafanyabiashara wa kigeni, hasa wamiliki wa duka la China Square ambao wanasema kuwa wamechukua nafasi za biashara zao nchini.
This is a listening government. It's a people's government. It's a government that respects the people. It's a government that listens to its people. It's a government that is willing to dialogue and engage with the citizens, because that is the right thing to do. That is why you are in this meeting. And you are welcome not just today. Even when we sort out your issues, they get better. Don't just come when there are problems. Come and say, "No, Deputy President, our things now are okay."